Kwa sababu imeiva. Na mimi kwa sababu ni mwanaume nikasema hii naweka kikombe chini kama nimemaliza. Na hiyo wakati nimevaa masweta mpaka kichwa, sisikii joto. Nikateremsha hiyo, nikaingia nikalala, nikajifunika blanketi. Nikiamuka baada ya masaa 3, nguo zimejaa maji. Nikasema sasa wacha niende niangalie roho vile imefika 80. Kutoka 127 mpaka 80. Kesho yake nikiamka roho pressure, hiyo ndio siku nilipima nikapata pressure inasoma 102 over 67 hiyo. Kwa hivyo ni vitu nimefanyia utafiti, lakini nikiwaeleza hivyo mwingine ananiuliza sasa, hamna dawa mmekuja nazo? Dawa niko nayo. Dawa ya sukari ni 3500. Hiyo ni ya diabetes, na hiyo ni mwezi mmoja, na unafaa ukunywe miezi 6. Hiyo ni pesa ngapi? Unalipa 35 na unalipa pesa ya kutuma hiyo dawa. Tena nikiona ni kuna vile unakaa niongeze kitu ingine, unaona inaenda 5,000, ambapo unaweza kuja hapa. Hata hiyo matawi nimewaonyesha mfano, nimeng'ang'ana kuanika hapa, wengine wanaiona wanatembea juu wanakanyaga, lakini haidhuru, naenda niioshe. Nimewaonyesha mpera, avocado, maembe na mlulusia. Na mlulusia, kama uko na msichana ambaye ametumia family planning ikafunga kuzaa, ukimpatia matawi 5 na mchemushia ya mlulusia kikombe moja asubuhi, tena unachemsha 5 jioni, umpatie hivyo, patie hivyo mwezi mmoja. Mwezi wa pili anakuwa anafaa au amebeba ujauzito. Mlulusia hiyo moja hiyo. Lakini ukitaka nikutumie dawa hiyo nauza 2500. Kitu kingine ambacho tulijifundisha ni kitu ambacho kinaitwa ulcers. Tulijifundisha tukaona wakati tunakula nyama, tunakunywa maziwa, mayai ya grade, hii inajenga makao mazuri ya viini ambavyo vinaitwa H. pylori. Hivyo kitu cha kwanza kutibu ulcers, ondoa kile ambacho kinasababisha ama kinafanya mazingira ya H. pylori. Alafu tafuta moja, tulisema ilikuwa moja, ilikuwa viazi, Irish potato mbili. Nachukua viazi mzuri hivi size mbili hii mkono, 2 Irish potatoes size mzuri hivi, carrots, tulisema carrots 4, tulisema 4, carrots 4. Alafu ingine cabbage kiasi gani? Quarter. Na unapopiga hiyo hesabu ya hiyo vitu, viazi mbili ni kama 10 bob, si ndivyo? Okay, tuseme tu 20. Quarter cabbage 10 bob. Cabbage tulijua moja ni 40. Kwa hivyo ukigawa mara 4 hiyo ni 10 bob, si ndivyo? Alafu carrot 4. Hiyo tuseme kama ni 20. So hiyo ni ngapi? 50. Kwa hivyo unaweza grate, unaweza blend kama uko na hiyo machine. Kama ume grate, unaleta maji moto, unachanganya hiyo vitu yote ndani, unakunywa 30 minutes before lunch, 30 minutes before supper. Ufanye hivyo for 2 weeks. Lakini jirani yangu mmoja ambaye tulikuwa tunaishi na yeye, mimi ndio nilikuwa na blender, tulifanya na yeye 5 days, akasikia ako sawa, akaacha akaenda kukula nguruwe.
Sasa jioni nikitoka kanisani ananiambia, bwana, najua wananiita pastor. Pastor, sasa niko najikuna ni namuuliza ulienda kukula nguruwe? Ananiambia kwanza hiyo nilikuwa nimemiss. Nikamwambia sasa hapo ndio ulikosea. Nafaa ufanye detox. Lakini hii process tulifanya na yeye 5 days. Mashini ikachomeka ikaharibika, lakini akapo. Lakini mimi kwa sababu miili yetu ni tofauti, fanya hivyo wiki mbili, hiyo shida ishe kabisa. Waanze kukula maharawe, waanze kukula ndengu, waanze kukula sukuma, waanze kukula mboga kali kali, ukule misheveve na vitu kama hizo. Yes. Alafu tukasema utengeneze makaa ya huu mti ambao unaitwa mumbao. Yale makaa unayakusanya, unayaosha na ndimu, alafu uwekelee kwa jua kama hapa, alafu tuanga tuange iwe fine, yaani ikuwe kama unga wa ngano. Utafute sufuria ya steel na kamoto kadogo, uweke tangia jioni hadi asubuhi. Hiyo inaitwa activation. Dawa nzuri ya vidonda, ya meno, ya kuosha tumbo. Hata kama uko na uoga, labda mke wako amekuwekea kamote, ile makaa iko na uwezo wa kuneutralize kamote, yaani inamaliza makali ya sumu. Kuna sumu zingine watu wako nazo kwa hii manyumba, wengine wako na nini sumu za manyoka. Yaani mtu ako na sumu mbaya kwa nyumba ya kuwekea watu wa Mungu, ambapo ukionjeshwa hivi hauwezi fika summit, huwezi. Lakini ukiwa na makaa kwa nyumba, unatoa tu kijiko kimoja, unakoroga kwa maji, unakunywa, inamaliza ile makali ya sumu. Kusafisha maji kama iko na chlorine, kijiko kimoja unakoroga vizuri, inakaa 24 hours, unachunga ile maji, maji ambayo hayana chlorine. Kwa hivyo tulijifundisha jinsi unavyoweza kutengeneza hiyo makaa. Na labda wakati unatumia asali na kitunguu saumu, unaweza chukua haya matawi ya mbao uchemushe, uweke kwa karai ama kwa besheni, ufanye steaming, ujifunike nayo ili ukipumua inafungua kifua ama shida za asthma. Utasweat lakini utaanza kupumua vizuri. Pia tukajifundisha chumvi ambayo tunafaa kutumia. Wale ambao tulikuwa hapa tuliona hii chumvi ambayo tumezoea inanyonya maji kutoka kwa miili yetu, ndio inatuletea pressure, migongo inatuuma, usingizi umepotea. Tubadilishe, tuanze kutumia chumvi ambayo inaitwa natural salt ama mineral salt. Wengine wananiuliza hii ni ile ya ng'ombe? La hasha. Ya ng'ombe kama ni ile ya mawe ndio hiyo, lakini kama ni hii imeongezwa mchanga sio hiyo. Hiyo inaitwa Himalayan natural salt. Ama ukipata sea salt yenye ni mawe kubwa kubwa, haijaoshwa ama kuwa refined, ni nzuri pia. Kwa hivyo si kila kitu ambacho kinaonekana kinafaa kuingia kwa miili yetu. Pombe, kipata mke wako amelewa amelala hapa kwa barabara, na vile nimeona vijana wanarukaruka hapa usiku, watamrarulia nguo. Pombe si kitu kizuri, iwe bia iwe hii yetu ya hapa ndani, si nzuri. Kuna magonjwa unaweza pata kwa sababu umelewa. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema wakiingia baa anaweza jua huyu ni mama mzee, huyu ni mama mzee, lakini akikunywa moja sasa anaona wamama wote wameanza kufana pombe. Sasa shikwa na magonjwa ambayo siku hizi vijana wadogo wadogo unapata wako na magonjwa ya wazee, ama wazee wako na Magonjwa ingine hii ni gani? Ni kwa sababu ya vitu kama pombe. Sasa wewe jiulize, kama mzee umelala, mama amekuja amelewa. Mama ndio anaingia amelewa, mzee ndio anaingia amelewa, na watoto wako hapo. Si jambo nzuri, si jambo nzuri pombe. So tukaona umuhimu wa mazoezi, maji, kuwa na kiasi. Hiyo nilisisitiza asubuhi. Kila kitu inahitaji tuwe na kiasi. Kama ni kulala, lala na kiasi. Mtu mzima alale 8 hours. Watoto kama hao wengine wanaenda shule 10 hours. Mtoto mdogo ambaye amezaliwa hata 24 hours. Kwa sababu wakati umelala ndio mwili unajitengeneza, unajijenga. Lakini ukiona unakosa usingizi, kupona ni vigumu, kwa sababu ni wakati umelala ndio unaanza kupona. Ni vizuri kuwa na kiasi hata kula. Hii tumbo yetu iko na kiasi ya chakula ambayo inaingia ndani ili isungushe vizuri, ichanganye na acids na enzymes, ndio chakula kisiagike vizuri vizuri. Lakini ukila kupita kiasi, unaanza kuchoka choka, unaanza kusweat, unasahau kunawa mikono, na ukienda kulala inapanua hii muscle iko hapa inaitwa cardiac sphincter. Sasa unaanza kusikia maji chungu inarudi nyuma, alafu ukilala umepata meno imechomeka, hata ukikula miwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo ni vizuri kula na kiasi. Wakati ambao unaambiwa inama uokote hii, unaokota bila kupiga nduru, unaokota tu kwa urahisi na kula kwa kiasi. Hata kufikiria, unafikiria kwa kiasi. Kama sasa, badala ya kujiandaa Christmas upoteze pesa nyingi na watoto wanarudi shule, anza kufikiria sasa, hii pesa nimepata kidogo, hii ya Christmas, wacha nijinyime nilipe shule. Christmas ikikuja, Mungu atafungua njia ingine. Na vile tumejifundisha Christmas hata haifai, wewe unaanza mapema. Hiyo siku inapita kama siku nyingine, lakini school fees umelipa. Lakini tunapoteza pesa nyingi kwa siku moja. Alafu Januari ikifika tunaanza kusema serikali huu, serikali huu. Si serikali, ni kwa sababu ya kutokuwa na kiasi.